Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mwijaku amemchana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya video inayotrendi mitandaoni ikimuonesha Diamond akiwa na Zuchu kwenye gari aina ya Range Rover, na Diamond anaonyesha kujinadi kwenye gari hilo na kudai kwamba ana drive gari la mchumba wake ambalo ndo magari ambayo mahasimu wake wanajinadi mjini kwamba wanamiliki magari ya kifahari. Ilikuwa like dongo na wengi walihisi kwamba Diamond Platnumz ili dongo anamtupia Harmonize na Alikiba. Kupitia video hiyo Diamond anasikika akisema kwamba nafurahi kuendesha gari la mpenzi wangu, lakini sio kuendesha tu, bali nafurahi kuona mpenzi wangu anamiliki gari ambalo wasanii ambao kutwa kucha wanashindana na mimi ndo gari lao ambalo wanajivunia. Sasa Diamond Platnumz unajua ni msanii ambaye anamiliki mandinga mengi sana ya kifahari na hana Range Diamond. So kwa upande wake Diamond ameonyesha kwamba Range kwake ni gari ambalo anamiliki mchumba tu, lakini sio yeye kama mtoto wa kiume. Sasa hii video baada ya kumfikia Mwijaku ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baada ya Mwijaku kuposti video hiyo ameandika caption isomwayo hivi: acha majivuno, mali watoto ni amali za hisitwani, punguza mdomo Mwambino, mali hazitakuzika na weka heshima kwa wanaume wenzio. Bora wao gari zao wamenunua wenyewe, wewe tunajua ulipata vipi ile Rolls Royce. Au unataka tuseme hapa tuonekane wabaya kwa kutoa siri zako? Unadhani hatujui aliyekupa Rolls Royce lako? Kuna mtu asiyemjua Manuar wa Dubai? Usitulazimishe tuseme hapa uje utufunge jela. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. So Mwijaku ana address kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kusema kwamba anafurahi sana kuona mpenzi wake, mchumba wake Zuchu anaendesha gari ambalo linaendeshwa na wasanii wakubwa tu ambao wengine ni wasanii ambao kutwa wanajishindanisha naye Diamond Platnumz. Sasa kwa upande wa DC Mwijaku anasema Diamond apunguze mdomo na aweke heshima kwa wanaume wenzie, kwa sababu wenzie wamenunua magari kwa pesa zao, lakini sio yeye. Rolls Royce amepewa na mtu ambaye kwa mujibu wa caption ya Mwijaku anasema ni tajiri mmoja wa Dubai, anasema anaitwa Manuar wa Dubai. Usitulazimishe tuseme hapa uje utufunge jela. So Mwijaku inaonekana kuna siri anayo kuhusu hii gari ya kifahari ambayo Diamond Platnumz anamiliki. Kama nilivyokuambia hapo awali katika video iliyopita kwamba Diamond ndiye msanii pekee East Africa ambaye anamiliki gari kubwa la kifahari ambalo ni Rolls Royce. Ni moja kati ya gari za matajiri kwa kweli, na tumekuwa tukishuhudia wasanii wengi hata wa Nigeria akina Davido, Wizkid, Burna Boy wanayanunua sana ya magari. Diamond Platnumz amekuwa katika orodha wale wasanii ambao wanamiliki magari ya kifahari Afrika, na hicho ndicho kilichojiri. Kama bado hukuitazama video hiyo ya kusikia maneno aliyosema Diamond Platnumz akiwa kwenye gari la Zuchu, basi unaweza kugusa video ambayo itajitokeza hapo mwisho wa video hii na utaenda kutazama kile ambacho kili happen kati ya Zuchu na Diamond. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.